Programu hii inafanywa Tanzania, inafanywa Kenya, inafanywa Uganda, inafanywa Ghana, inafanywa Egypt, lakini pia inafanywa na Jordan. Awamu ya 16 imekuwa ni ya utofauti kwa sababu kohoti ya 9 waligraduate wanawake 76. Kohoti ya 10 walioanza leo kwa registration leo asubuhi mpaka jana jioni, wengine walikuwa wanaendelea, lakini tulikuwa tumeshafunga, kwa hiyo ilibidi tuishie hapo. Kuna wanawake 116 katika kohoti ya 10, ambapo wanawake hawa wanatoka katika makampuni 28. Makampuni 27 na watatu wanajilipia wenyewe. Wako wanawake ambao wameona umuhimu wa programu hii na wameamua kujilipia. Na nikitaja tu kuna NMB Bank, kuna Mkulazi Holding Company, kuna Vodacom Tanzania, TIB Development Bank, Equity Bank, Platinum Credit, Fanikiwa Microfinance Credit, Bayport Management Limited, Absa Bank Tanzania, MCC Lebo, Tipa, D-Light, CRDB Bank, Geita Gold Mine, NCBA Bank, Coca-Cola Kwanza, UN Global Compact, Standard Chartered Bank, Barrick North Mara, CRDB Bank, kuna CRDB DRC, National Housing Corporation, Vivo, Clouds Media Group, Osha, FNB, Bakhresa, ERB na hao niliosema ambao wanajilipia wenyewe. Kwa hiyo utaona jinsi gani bado ule wigo wa makampuni na wenyewe pia umeongezeka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba programu hii imeweza kuwavutia wengi, na kwa sababu sisi tunadili na makampuni na jinsi gani wanawake makampuni yanawekeza kwa wanawake katika kuwafanyia mafunzo katika maeneo hayo matatu ambayo programu hii inatoa. Programu ya Mwanamke Kiongozi inawafundisha wanawake katika maeneo matatu: board competence, umaarufu katika kuendesha vikao katika bodi, lakini pia inawafundisha masuala ya leadership kwa maana ya uongozi, lakini rhetoric ambayo ni mawasiliano. Kwa hiyo programu ina modules tatu hizo nilizozitaja. Ukiacha kuzindua programu hii, umeona pia tumesaini makubaliano na ERB, Engineering Registration Board, ambapo wao sasa wameamua tusaini kabisa na mkataba kwa sababu wanataka kujikomiti. Wanataka kujikomiti kwamba kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia 2024, 25 na 26 watakuwa wanaleta wanawake 13 kila mwaka katika program hii. Na hii inamaanisha kwamba wameamua na wameazimia kuhakikisha kwamba wanawake ambao ni wahandisi sio tu katika na katika taasisi zao ambazo ziko ndani ya hiyo Engineering Registration Board wanaweza kupata kupitia mafunzo haya. Kwetu sisi inaendelea kutuambia kwamba kitu ambacho tunachokifanya ni sahihi.
Wale ambao wameshapata kusajiliwa pia wakifika kazini wanakuwa wazito kupanda, wanaishia kwenye ngazi za chini. Sasa ili kuwafanya waingie kwenye management, kuwafanya waingie kwenye bodi, lazima kuwashika mkono tena. Ndio maana hapa kwa msaada wa Norway na kwa msaada wa serikali yetu na kwa uwezo alionao ATE. ATE ni watu ambao wameiva katika swala la kupika wanawake kwenye uongozi. Kwa hiyo tumeingia nao mkataba watufanyie hiyo shughuli sasa ya kuwapika. Na kama alivyozungumza, mwisho wa mkataba tutakuwa tumefundisha watoto wa kike 42 ambao ni wengi, na tunategemea tunavyozidi kwenda tutazidi kupata wafadhili watakaoweza kusaidia kuongeza idadi hiyo. Watanzania tuna bahati, tuna viongozi wanawake katika ngazi ya juu kabisa. Rais mwenyewe Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, injinia namba 1, ni chachu ya kutosha kuonyesha watoto wa kike kwamba wanaweza. Uhitaji kufanya utafiti kwa nchi ya Tanzania kwamba wanawake wanaweza.
Women Empowerment Principles zinaishi kupitia Female Future Program. Na katika hilo tunaliangalia ni jinsi gani tunaweza basi kuongeza uwezo Wa wanawake katika kuweza kushiriki katika maamuzi, lakini vile vile kushiriki katika level ya juu ya maamuzi ambazo ni bodi za makampuni.